Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, ndugu zangu katika imani. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, man istaghfara lilmu'minina walilmu'minat, atakaye waombea msamaha waumini wanaume na waumini wanawake, kataba Allahu lahu bikulli mu'min wa mu'minati hasanat, ataandikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kila muumini mmoja wa kiume na muumini mmoja wa kike kwamba amefanya jambo jema, amepata thawabu au kama akala. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii inatufundisha na inatupa faida mbili. Faida ya kwanza, mtu usiwe mchoyo katika kuomba dua. Unapoomba dua, waombee na wenzako. Sema Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minati walmuslimina walmuslimat ala ahyai minhum wal amwat. Yani ewe Mola wangu, wasamehe waumini wanaume na wanawake, wasamehe Waislamu wanaume na wanawake, waliokuwa hai na waliokuwa maiti. Kwa kufanya jambo hilo utapata faida, utalipwa kila muumini mmoja aliyekuwa hai au aliyekuwa maiti thawabu. Sasa ni thawabu ngapi utakazojiokotea kwa kuwaombea wenzako msamaha? Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kuwaombea wenzetu msamaha. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.